Kwa majina naitwa Musukuma. Ni mmiliki wa kampuni ya King Musukuma na Musukuma Line. Lakini pia tunajishughulisha na kazi za contractor na ukodishaji wa mitambo ya utengenezaji wa mabarabara na mambo mengine. Lakini pia ni mbunge. Sasa napenda kuzungumza haya kutokana na taarifa nyingi ambazo zimesambaa mitandaoni kuanzia juzi zinazoonyesha kwamba mali za Musukuma zinapigwa mnada. Tena wameenda mbali zaidi wakasema mbunge Musukuma mali zake zinapigwa mnada. Nataka niwahakikishie Watanzania, mti wenye matunda ndio unaopondwa. Kwanza, swala la mimi kukopa benki ni swala la kikatiba na ni haki yangu kimsingi. Kama ninaweza kukopesha benki, mimi ni Mtanzania ambaye natakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Na mimi ni mfanyabiashara wa saizi ya kati. Niko kwenye system ya biashara toka mwaka 82. Kwa swala la kuwa na mkopo kwenye benki yoyote ile, wala sio moja, ni haki yangu ya kimsingi. Lakini benki mpaka inikopeshe, lazima nina vigezo ambazo nimetimiza. Sasa nizungumze hili la linalozunguka mitandaoni. Nataka niwahakikishie Watanzania, lakini niwahakikishie wapiga kura wangu, niwahakikishie followers wangu na washabiki wangu ambao hasa ndo wanaolengwa kukatishwa tamaa kwa washabiki wangu na washauri wangu wa karibu. Sina benki yoyote inayoweza kuja kuuza mali zangu, hata moja. Sina. Hata hiyo NBC walioiandika inauza mali za Musukuma ni uongo. Lakini wameenda mbali, wamemtaja mtu mmoja kwamba yeye ndo amethibitisha kwamba mimi mali zangu zinauzwa. Anaitwa mkurugenzi wa mawasiliano NBC William Kalage. Sasa ninamtaka Bwana William Kalage aliyethibitisha kwa waandishi wa habari hao walioandika kwenye gazeti la leo la Tanzania Daima nadhani, athibitishe haya maneno aliyoyasema ndani ya siku 7. Lakini pia ninamtaka ofisa wa benki ya NBC ambaye amethibitisha kwamba mimi mali zangu zinapigwa mnada tarehe 22, athibitishe haya ndani ya hizo hizo siku 7. Lakini pia mimi kama Musukuma natarajia kwenda mahakamani. Nitawashtaki benki ya NBC kwa kutoa information za mteja, lakini la pili nitavishtaki baadhi ya vyombo vya habari. Manake swala hili limeanza kuandikwa toka mwaka 99 naanza tu siasa. Na limeandikwa tena 2013 nikiwa nagombea mwenyekiti wa mkoa. Limeandikwa 2015 nikiwa nagombea ubunge. Leo limeandikwa kwa kuwa ninapiga kampeni kule Monduli. Na ukiangalia kwenye taarifa ya Mwananchi wamezungumza mwisho wakasema mgombea yani mbunge huyu Machachari ndo pamoja na madeni aliyo nayo ndo anayamnadi mgombea Karanga. Kwa hiyo ni kutaka kuharibu sifa ya Musukuma. Ninachowaomba ndugu zangu waandishi wa habari wote walioshiriki kuandika hii, tumeshachukua majina yao na niwahakikishie tu kwamba tutawapeleka mahakamani. Ni haki yangu, ninataka kwenda mahakamani. NBC wathibitishe kama wanauza mali yangu, lakini pia hata huyo William Kalage anayejiita mkurugenzi msemaji wa NBC athibitishe hayo maneno. Hata kama mimi nina deni na NBC, lakini nina deni ambalo ninalilipa. Nina deni ambalo kampuni yangu inafanya kazi ya kulipa, na hatuna arrears na hatuna tatizo na NBC. Why unanipeleka mimi kwenye makaratasi, kwenye magazeti kwenda kucheza cheza na jina langu? Lakini naomba niwaambie tu Watanzania, mchongo huu mimi nafahamu ulikotoka. Yuko kijana mmoja kule NBC anaitwa Samson. Amehama kutoka benki ya Barclays. Wakati wa kampeni ya 2015, yeye na kibaraka wake mmoja alikuwa bosi wake anaitwa Bashiri, ndo alikuwa anatumika kutoa hela chafu za Mzee Lowassa. Sasa alivyohamia kule amekuja na hasira kuja kuanza kuchafua watu kwenye mitandao. Yeye kahama kutoka Barclays kwenda NBC, Na amenipigia simu zaidi ya mara mbili akiniomba mimi nimtumie rushwa ya milioni 30. Nikamuuliza ya kazi gani, mimi ni mteja wa benki. Hakunijibu chochote. Kwa hiyo siku nini sikuweza kumpa chochote ambacho niliona kinaweza kusaidia katika maisha yangu na katika utu wangu kama Msukuma. Kwa mimi naomba niseme tu wazi, huyo bwana Samson pamoja na bwana Kalage, hawa ni watumishi wa NBC. Ninawataka waandike barua za kuniomba radhi na waziweke kwenye gazeti. Wasiponiomba radhi, mimi kazi yangu ni mwanasiasa. Nitazungumza mengi sana, hawataamini. Mimi kazi yangu ni kupambana na kanjanja. Na ninaomba swala hili asihusishwe mtu yoyote. Hata kama nina kitu chochote cha kwangu, nitafanya mwenyewe. Kwani mimi nimeingia siasa nikiwa mfanyabiashara. Sijawahi kudhulumu kitu cha mtu. Ninachokisema mimi ni mfanyabiashara na ninamiliki mali. Hii kusema zinauzwa mali ni kama matangazo tu wamefanya kwenye magazeti. Nataka niwahakikishie Watanzania hiyo tarehe 21 ni kesho kutwa, tarehe 22 ni kesho kutwa. Hakuna mali yangu inaweza kuuzwa. Mimi sio maskini. Hiyo lazima niwaambie, mimi sio maskini, ninazo asset. Siwezi kuuziwa mali na benki hata moja. Tanzania haipo. Kwa sababu nina uwezo wa kufanya biashara na kazi zangu mmeziona hapa zipo, nafanya kazi, napata riziki yangu ya kila siku. Kwa hiyo nataka niwahakikishie hii sio sababu ya kunikatisha mimi kuwa msemaji bungeni na kuwakosoa upinzani. Nitaendelea kupambana nao hata kama wataandika magazeti 200, 300 kwa kila siku. Na hili limekuwa ni kawaida, na gazeti ninaloandika ni la Mbowe, na mimi nimeenda kufanya mkutano kwa Mbowe, nimeondoka na wenye viti wa mitaa 19 juzi. Na bado mpaka sasa napambana na baba yao Lowassa kule, na nitamsambaratisha. Na niliwaambia kwenye mkutano, wakiendelea kunifatafata mimi namfananisha Lowassa na kama mtu aliyevaa taulo anatoka bafuni. Nitaikwapua hiyo taulo, nitazungumza maneno Watanzania hawatakaa waamini na nchi itataharuki. Kwa hiyo ninachowaomba Watanzania, sina kitu chochote nilicho nacho na mgogoro na benki yoyote, sina, na hakuna mali yangu itauzwa hata moja. Narudia tena, hakuna mali inayoitwa ya Msukuma itapigwa mnada popote pale, haipo. Na ninaomba baada ya kikao hiki nitawapa namba za mkurugenzi wa NBC. Huyo original, achana na hii fake walioandika kwenye gazeti. Mtampigia simu atawaambia kama mali yangu inapigwa mnada au la. Hakuna mali ya Msukuma itapigwa mnada. Watanzania tujikite kusoma mambo ya msingi ya kuisaidia nchi, tuachane na magazeti chonganishi, tuachane na magazeti yanayoweza kutumia public figure ya Msukuma kuuzia magazeti yao. Na niwaombe Watanzania, hata wenye online TV, andikeni vitu vya msingi. Mtu anakuja kusema Msukuma hakupatikana. Mimi sijawahi kuzima simu. Simu zangu ziko wazi. Unaenda kupeleka taharuki kwenye mitandao kabla hata hujazungumza na mhusika. Sisi ni wanasiasa, kila mtu anatafuta gepo la kumchafua mwenzie. Nataka niwahakikishie tu kwamba niko sawa, niko sahihi, na hakuna benki yoyote itaweza kupiga mnada mali zinazoitwa mali za Msukuma. Haipo, haitakaitokea. Sio NBC, sio benki yoyote, na hakuna mtu aliye na taharuki, na sisi tuko sawa, tunaendelea kuchapa kazi kama wamiliki wa kampuni ya King Msukuma. Yeah, kwanza niseme hawana kingine cha kuweza kunibana nacho, cha kuweza kunisema nacho. Mimi sihitaji kitu kingine. Nilisha declare mimi ni standard 7. Kwa hiyo kuna vitu vingi wamejaribu kunitafuta ikashindikana. Hili la kunitangaza kwamba napigwa mnada leo ni mara ya 4. Nimesema limefanyika 99 nagombea udiwani, 2013 nagombea wenyekiti, 2015 nagombea ubunge. Leo nikiwa kwenye kampeni za kumshambulia mzee wa mvi limetoka tena. Lakini nimewaambia hata huyu mkurugenzi aliyethibitisha NBC nimetoa siku 7. Asipoandika mimi sina tatizo. Mimi kazi yangu ni kuzungumza. Nitazungumza kitu kinachowahusu NBC, hawatakaa waamini. Sina tatizo na NBC na hakuna nyumba yangu hata moja itakayopigwa mnada. Hata moja. Watanzania muamini hivyo. Na mtu yeyote aliye na doubt na chochote anaweza kupiga simu. Simu zangu ziko wazi. Hakuna hilo ni gazeti tu anataka wauze, na ni gazeti la Chadema. Hata mimi ningetumia gazeti la CCM la Uhuru kumchafua Mbowe, kumchafua Lowassa, tungeandika hivyo. Lakini nataka niwaambie mimi sio mdogo, nitapambana nao.
Kwa mustakabali huu na taarifa hizi kwa makampuni na taasisi za kifedha, huoni kwamba yanapata taswira sasa kwamba yanadili na tapeli au muhuni?
Kwanza, taasisi ninazofanya nazo biashara wananifahamu mimi vizuri. Hawezi kusoma mambo ya magazeti. Na siku hizi kama una tatizo na benki moja, maana yake benki zote zinaona kwenye system ya Credit Bureau. Kwa mimi nataka niseme tu, Mimi mwanasiasa kuandikwa gazetini, kutuhumiwa, kusingiziwa chochote ni kitu cha kawaida. Nilichowaomba tu Watanzania kwamba hakuna nyumba hata moja itauzwa. Hili nalo litapita tu. Tarehe 21 ndo dawa ya muongo, kwa sababu Watanzania wengi sasa tuwaache kwenye mafumbo. Mimi nimesema na wao wameandika kwenye magazeti. Tusubiri hiyo tarehe 22 ni nyumba ipi itakayopigwa mnada. Hakuna nyumba hata moja inapigwa mnada. Na ni vizuri zaidi nyinyi waandishi wa habari mkathibitisha kwa watu wa benki, mkaacha kuthibitisha kwa wanasiasa. Na mimi nitawapa namba mthibitishe kwa CEO wa benki mwenyewe NBC, lakini pia mkuu wa kitengo kile ambacho wanasema kimewapa zile taarifa. Hakuna mnada. Na mimi nashangaa ni kwa nini hata nikipiga simu, nitawapa namba za simu nyinyi kama waandishi, mpigieni simu sio mhoji. Hakuna nyumba yangu hata moja itapigwa mnada. Haya ni maneno ya kunichonganisha, lakini kwa kweli mimi hawaniwezi kwa sababu siasa yangu mimi nawaambia watu kweli. Nitaendelea kuzungumza hivyo hivyo, hili litapita, wataibua lingine. Na mimi kama public figure kuzungumza ni kitu cha kawaida, watu watatupima ukweli wangu ama ukweli wa Mazingaombwe anayoandika magazetini na mitandaoni. Lakini niwaombe tu waandishi wa habari walioniandika mjitafakari vizuri. Mimi naitwa King, wote ninawajua, wote nawafahamu. Kwa hiyo ujipange hiyo tarehe 22 uhakikishe kwamba mimi napigwa mnada. Nisipopigwa mnada nitashughulika na mmoja mmoja. Mimi nina wateja wangu purposely ambao wanafahamu tunafanya kazi kwa staili gani. Ninajua wamepata shock na ndio maana nimeamua kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba Musukuma anauziwa vitu na nini. Ni vitu vya uongo, nimeshazungumza tena. Wateja wetu wa kampuni yetu waendelee kutuamini, sisi tunachapa kazi. Yote haya yanafanyika kwa sababu mimi ni mwanasiasa nayewapa watu ukweli. Hivi hata kama kweli ningekuwa ninapigwa mnada, kuna wangapi wanaouziwa vitu? Mbona hawaandiki kama Musukuma? Kwa nini Musukuma? Ni kwa sababu mimi ni public figure na wametafuta kitu cha kunitafuta wamekosa. Kwa hiyo wameona hiyo engo waandike ile kuwatia watu shoko. Hapana. Hapana, hapana, hakuna kitu chochote cha Musukuma kitakachouzwa. Na ninataka tuwapime Watanzania na watu wengine kwa uongo. Hiyo tarehe 22 mnada utafanyika wapi? Ni nyumba gani zinauzwa? Hakuna nyumba inauzwa hata moja. Halafu niwaambie tu mimi sio maskini. Siwezi kuuziwa kitu. Walipoandika mara ya kwanza Tanzania Daima, tulizungumza na wanasheria, tukaenda mpaka kwenye vyombo vinavyowadhibiti waandishi wa habari. Sasa wanasheria wangu bado wanaendelea na swala hili. Lakini kwa hili sasa lilipofikia, mimi naamini Watanzania watasoma. Mimi na followers wengi sana, zaidi ya milioni 1 na kitu. Kwa hiyo naamini watasoma na watu wa online TV, magazeti mmepata kiki, lakini nataka niwaambie nitashughulika kama kuna mtu NBC amefanya huo ujinga wa kutoa hizo information za uongo, kutaka kuniharibia jina langu, kutaka kunichafua. Mimi niko tayari, nitapambana naye. Mimi sina kazi kubwa wala mimi sihitaji kitu kikubwa. Mimi kazi yangu ni mdomo, nitazungumza. Kama ni mambo ya NBC nitayazungumza kwa sababu nayajua. Mimi ni mteja wa NBC. Mimi ni mteja wa benki zote. Halafu swala la mimi kukwepa kodi, nchi ipo, ina vyombo. Walishakamata gari, walivyokamata gari, mimi ni msafi, tunalipa kodi. Sasa sina tatizo. Haya matukio kwa mtu mfanyabiashara mkubwa kama mimi, sina tatizo kukamatiwa chochote, kudautiwa chochote. Kama nina madeni yangu ya serikali, nitaenda kulipa madeni ya serikali, lakini mimi niko safi. Nataka niwahakikishie wale wote waliohusika kuandika jina langu, mimi naitwa King. Tusubiri baada ya muda mfupi.